Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lilalamin, amma ba'd. Ahbabi alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 8 ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijjah. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie bidii zetu na jitihadi zetu na atughufurie kasoro zetu na teleza zetu, hakika yake ni mweza jalla jalalu. Ahbabi alkiram, tukiwa tumekabiliwa na siku tukufu, siku ya Arafa ambayo ni kesho biidhnillah. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe salama na atupatie taufiki ya kuweza kuyapatiliza yale mazuri ambayo kwamba yaliyojazwa ndani yake. Ahbabi alkiram, siku ya kesho, siku ya Arafa ni siku tukufu sana na utukufu wake unadhihiri tunaporudi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyohifadhiwa kwa Ibn Khuzaima na Ibn Hibban na Al-Bazzar na Abu Ya'la na Al-Baihaqi kutokana na mapokezi ya sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin afdalu inda Allahi min yawmi Arafa, hakuna siku iliyo bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama siku ya Arafa. Ilipokuwa ni siku bora, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuapa nayo, kama namna tunavyosoma katika Suratul Fajr, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema washaf'i walwatr. Washaf'i ameapa na ash-shaf'i. Asema mfasiri Ikrima na Ad-Dhahhak, ash-shaf'i iliyoapiwa nayo hapa ni yaumul adha, ni siku ya Eid, na al-watr ni siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa nazo siku mbili hizi, siku ya Eid ya Adha tarehe 10 na siku ya Watr ambayo kwamba ni siku ya Arafa. Bali ukirudi katika mapokezi ya Tirmidhi yaliyohasinishwa na Albani rahmatullahi alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yaumil maw'ud, ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa nayo mwanzo wa suratul Buruj aliposema was-samai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam yaumil maw'ud iliyoapiwa hapa ni siku ya Kiyama. Allah ameapa na siku ya Kiyama, akaapa na shahidin na mashhud. Asema Ikrima na Ad-Dhahhak, shahid ni siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ameapa nayo, wa mashhud ni siku ya Arafa, ameapa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile, kutuonesha utukufu wake. Baada ya kulifahamu hilo, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, tumewekewa ibada tukufu ya funga, funga ya siku moja, lakini unatakaswa kutokumana na madhambi ya miaka miwili. La ilaha illa Allah. Je, tutaiwacha siku hii tupite hivi hivi? Tukirudi kwa Imam Muslim kwenye sahihi yake kutokumana na mapokezi ya Abi Qatada, asema Abu Qatada radhiyallahu anhu ya kuwa aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam an sawmi yawmi Arafa faqala yukaffiru as-sanata al-madiya wal-qabila. Aliulizwa kuhusiana na fadhila ya siku ya funga ya Arafa, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa funga ya Arafa inasamehea madhambi ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie katika kila la khairi.